Yes. Darajani 1905, channel yako namba moja inayokuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Na leo Mr. Darajani tunakutana pande hizi kuleteana mahabari, kuleteana mataarifa, kuleteana mainfo, kuleteana mauchambuzi na makila kitu yanayohusu Chelsea. Mr. Darajani nipo hapa na of course jambo la kwanza kabisa nilitaka kwanza niwapongeze wale wote ambao mpo katika familia hii ambao mnazidi kujumuika kila leo, kila siku uchwao tunazidi kukutana katika Darajani 1905, tunapeana mainfo, mataarifa na mauchambuzi pia. Tumefikia sasa members kwamba ni 2000. Nikisema members namaanisha subscribers, nikisema subscribers namaanisha familia. Kwa hiyo sasa tuna familia ya watu 2000 tu ndani ya Darajani 1905, channel yako namba moja inayokuletea habari zote za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili. Na of course udhamini wa nani? Udhamini wa Mr. Darajani mwenyewe, of course Chelsea, t-shirt za Chelsea Nike au ukizihitaji zinapatikana pia kwangu Mr. Darajani kwa namba 0621 312341 mwisho au 0682 73 98 14. Barnabas Gwakisa ndo jina langu halisi au Mr. Darajani nafahamika kama hivyo. Tunakutana tena leo ni siku ya Jumatano, ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021. Tunakutana ndani ya Darajani 1905 na of course leo ni klabu bingwa barani Ulaya. Ni mchezo wa marudiano mara baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa kule nchini Hispania. Leo klabu hizi mbili zinarudiana katika mchezo wa marudiano hatua ya nusu fainali nchini Uingereza. Ni mchezo kwa mara ya kwanza kabisa toka klabu hizi mbili zinaanzishwa zinakutana Uingereza katika uwanja wa Stamford Bridge. Hii ni mara ya kwanza kukutana kwa klabu hizi, lakini pia wiki kama iliyopita ilikuwa ni mara ya kwanza klabu hizo kucheza katika uwanja wa Real Madrid. Kwa hiyo yani ni usiku ni wa historia, kwamba ni usiku ambao unategemewa kuwa na mambo mengi, mambo makubwa na of course matokeo ambayo mmojawapo atakapofanikiwa kupita ataenda kucheza katika hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, huko Manchester City akiwa tayari wameshatangulia. Sasa mpinzani wake atakuwa nani? Itagundulika usiku wa leo. Sasa info kupeana labda taarifa kupeana kwamba ni uchambuzi kuelekea katika mchezo huo. Inasema kwanza nilitaka tujuzane kwamba leo katika mchezo wa leo pia Mateo Kovacic hatakosekana kutokana na majeraha ambayo yamekuwa ni akimweka nje kwa muda mrefu sana. Mateo Kovacic kwa maana anakosekana, lakini Antonio Rudiger ambaye alikosekana katika mchezo uliopita leo yupo uwanjani, lakini leo atacheza tofauti kidogo. Atacheza akiwa amevaa kilinda uso. Nikisema kilinda uso namaanisha maski. Itakuwa ni mara yake ya kwanza kuvaa maski ndani ya msimu huu, lakini pia watu wangu ambao tumekuwa tukikutana sana kule Instagram na Facebook, itakuwa pia inajirudia fulani hivi. Mara mwisho yani mwaka kwamba ni 2012 tukiwa katika kwamba ni msimu ambao ndio tulishinda klabu bingwa Ulaya, Paulo Ferreira pia alivaa maski, alikuwa beki na pia kwamba alivaa maski, na safari tena Antonio Rudiger tena anaenda kuvaa maski. Kwa hiyo kama vile kuna kitu fulani hivi, kama vile kuna kitu fulani. Okay. Mchezo wa nusu finali tunakutana tena dhidi ya Real Madrid na of course Mateo Kovacic kwamba atakosekana, Antonio Rudiger kwamba atavaa maski kama nilivyosema hapo kabla, lakini pia nikija katika issue kwamba ni uchambuzi kidogo, ni mchezo mgumu utakuwa kiukweli. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao una tafsiri ya tofauti sana, taswira kwamba ni tofauti sana. Ni ngumu kwamba ni kutabiri mchezo kwamba ni utakuwa vipi na matokeo yake ni yatakuwa vipi, lakini nafikiri kila mtu sasa yani kwamba ni aliangalia mchezo uliopita anaipa nafasi kubwa sana Chelsea kufuzu katika hatua hii. Mchezo uliopita tuliwaweza sana, yani tulipata nafasi nyingi, lakini tulishindwa kwamba ni kuzitumia sisi wenyewe tu. Kwa hiyo ilionyesha tumedominate kwa kiasi kikubwa sana Real Madrid, tuna control kwa kiasi kikubwa. Sasa mchezo uliopita ni mchezo uliopita na mchezo huu sasa ni mchezo huu. Sasa yani hapa kwamba ni tupo kama vile kipindi cha mapumziko. Sasa usiku wa leo ndio tunaenda kucheza mchezo wa tunaenda kucheza kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza ni kimeshapita, sasa tusikiangalie sana kile, sasa tunaingia katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili kipi labda kwamba ni tutegemea kukiona? Chelsea tutakuwa nyumbani of course, na bila shaka tutaendelea kwamba ni kucheza lile soka ambalo tumekuwa tunalizoea sana, haswa chini ya kocha Thomas Tuchel, kupossess mpira kwa muda mrefu, lakini pia kupiga kwamba ni pasi za haraka na kuhakikisha timu pinzani inatengeneza mashambulizi machache sana kuja kwetu. Sasa Kipi ninategemea kukiona mimi kama mimi? Ninachotegemea kukiona kama ikitokea Chelsea tukacheza kama tulivyocheza huko kabla, basi mchezo wa leo utakuwa na magoli machache kama iliyopita katika mechi ya kwamba ni mechi iliyopita. Sasa lakini pia kama ikitokea Madrid, hapa nimesita kidogo, kama ikitokea Madrid wakapata goli katika mchezo wa leo, nafikiri mechi kwamba nitazidi kuwa ngumu sana, kwa sababu Chelsea kwamba ni tumekuwa ni hatufungi magoli mengi, hiyo kwamba inajulikana, na yani chini kwamba ni kocha Thomas Tuchel tumekuwa bora zaidi katika kudefense, katika kulinda zaidi, sio katika kushambulia. Sasa kama kwamba nikitokea tukaruhusu goli haswa la mapema, litatukosti sana. Kwa maana inatakiwa ni tuingie na mentality ya kwanza kabisa kuhakikisha tunapata magoli mawili ya haraka, magoli mawili ambayo hata kama kwamba nikitokea Madrid wakafunga, basi tunakuwa kidogo katika hali nzuri. Sasa sio kwamba ni kuingia alafu then tunafunga goli moja tu peke yake. Yaani safu ya ushambuliaji leo inatakiwa itulie kweli kweli, kwa sababu chance ambazo zitakazotengenezwa yani zinatakiwa zitumike katika usahihi wa hali ya juu. Yani one chance one goal, kwamba hakuna kuchezea nafasi. Na wanaongozwa leo na Sergio Ramos, beki ambaye kwamba amekuwa ni katika ubora mrefu na kwamba ana sifa ni aongoze katika klabu yao. Kwa hiyo nategemea kutakuwa na ugumu sana katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo kama kwamba nikitokea tukapata nafasi, basi inatakiwa tuhakikishe tunaitumia vile ipasavyo. Tunaitumia kutengeneza goli, tunaitumia kwamba ni kufunga goli, lakini pia safu kwamba ni ulinzi pia isijisahau. Bahati nzuri kwamba ni mpaka sasa hivi ni hatuna ni majeraha nyuma zaidi tu kwamba ni Antonio Rudiger kwamba ni ambaye ni inaonekana ni anaendelea vizuri na yupo vizuri, tofauti tu kwamba ni kucheza na maski. Sasa nategemea kuona safu kwamba na ulinzi pia ikiwazuia vilivyo washambuliaji wao na mawinga wao wasitengeneze nafasi na wala wasilete lapsha lapsha golini kwetu. Sasa hiyo kwamba nitafanya sasa tupate nguvu kuanzia nyuma kwenda mbele, tupate nguvu kuanzia nyuma kwenda katika kushambulia, ambapo huko sasa kwamba ni kwenye kushambulia kule mbele tuhakikishe kwamba ni tunatumia kila nafasi ambayo tutakayoipata katika mchezo wa leo. Zidane kwamba anakuja na mentality ya kwamba kushambulia tu. Madrid leo kwamba anakuja kushambulia, hawaji kudefend kwa sababu hawana chochote kwamba ni cha kupoteza. Yani kwamba na kidefend alafu then mwisho wa siku matokeo kwamba dakisha bila bila wametoka. Kwa hiyo watakuja na lengo moja tu, twendeni tukashambulie. Sasa twendeni tukashambulie huko, inatakiwa pia na sisi tuende na mentality ya kwamba twendeni tukashinde, tena kwamba ni ushindi wa magoli mengi. Sasa kama kwamba ni tukifanya hivyo, naamini rekodi inaenda kujirudia. Kuna rekodi nyingi sana kwamba zinajirudia za matukio mpaka kufikia hapa. Mwaka kwamba ni 2012 na mwaka huu kwamba ni 2021, tofauti yake ni namba tu, kwamba nikizipindua kwamba ni nauli ni 2012. Mwaka kwamba ni 2012 na mwaka huu, mwaka kwamba ni 2012 tulibadilisha kocha kwamba ni katikati. Mwaka huu napo pia tumebadilisha kocha katikati. Thomas Tuchel kwamba ameingia, kipindi kile alikuwa Roberto Di Matteo. Lakini pia mwaka 2012 Di Matteo ndo alikuwa ndo kocha wa mwisho kushinda mechi tatu katika hatua ya mtoano hiyo kwa maana klabu bingwa, kama ambavyo kama nimetokea msimu huu. Thomas Tuchel ameshinda mechi tatu mfululizo katika hatua ya mtoano. Kwa hiyo rekodi zinajirudia. Sasa rekodi kujirudia haimaanishi kwamba tutakuwa tuna ofa kubwa sana kwamba kushinda mchezo wa leo. Mchezo ni mgumu na rekodi zipo ili zivunjwe, lakini rekodi pia zipo ili kuendelezwa. Sasa kipi ambacho tutakachokitimiza kwa maana siku ya leo, kuendeleza rekodi au kuvunja rekodi? Lakini naamini kwa jinsi ambavyo naamini timu kwamba nimejiandaa, na hofu yangu kubwa kwamba nilikuwa katika mchezo wa kwanza kutokana na kosa na uzoefu, kwamba nikosa ni experience, nilitegemea tungepata tabu mchezo wa kwanza. Sasa kama kwenye mchezo wa kwanza tumewamudu, bila shaka naona kabisa mchezo wa leo tunawamudu pia. Sioni kama kuna shida sana. Sasa kipi ni kipi? Let's wait. Mechi itakuwa saa 4 naye kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tunasubiri tuone kabumbu itakapochezwa, na nimepata taarifa pia mashabiki ambao wapo karibu na uwanja wa Stamford Bridge saa 12 ya leo kwa Afrika, saa 12 kwamba ni kwa kwao wao, huku kwetu itakuwa kama vile kwenye saa 2 usiku. Watakuwa nje ya uwanja wa Stamford Bridge kuwapokea wachezaji na kuwapa motisha. Ni jambo zuri na litawasaidia kwa kiasi kikubwa kufanya Kuwapa kwamba ni motisha na kuwapa morali ya kufanya vizuri kiwanjani. Wachezaji hawajaona kwamba ni muda mrefu mashabiki. Sasa kama kwamba nikitokea leo ni wakapata motisha hiyo, pia itakuwa ni positive kwa wao katika kufanya vizuri. Come on Chelsea, come on the Blues, blue is the color. Mr. Darajani, of course, tunakutana kila iitwapo leo pande hizi, kila update mpya zinapotoka kuhusu Chelsea. Leo nimekuja kwa ajili ya uchambuzi kuhusu mechi ya leo, na of course we gonna make it. It's coming home. It's coming home guys, don't worry. Darajani 1905 YouTube channel, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Facebook Darajani 1905, Instagram Darajani 1905. Ukitaka kuja kunifata mwenyewe namba 06213141, of course. Kwanza 06213123 and 41 mwishoni. Game inanipa kimuhemuhe sana hii. Darajani 1905. Oi oi oi. Kama Drogba alivyo.